Neno la Mungu tukimshukuru Mungu ametuamsha salama kwa utukufu wa jina lake, nasi tunakiri kwamba ni Mungu aliyetuwezesha kufika asubuhi ya leo au siku ya leo yenye neema ya baraka kwa utukufu wake. Lakini leo nitazungumzia habari ya nguvu ya kusifu au nguvu ya kuabudu, kwa sababu siku zote Mungu wetu alitupa neema ya kumwabudu Mungu kama Mungu. Kwa unaona baba zetu wa imani zamani walikuwa na nguvu ya kuabudu. Nguvu ya kuabudu katika neno la Mungu ndiyo Mungu analizia baraka, analizia nguvu ya utawala katika maisha yako. Ukisoma maisha ya Mtume Paulo wakati alikuwa ni mtu wa kuliuzi kanisa, zamani alikuwa anaita Sauli, lakini unaona Paulo wakati anaenda Damascus ndipo akatokewa na mwanga kwamba Yesu alimtokea Paulo akasema, ni nani wewe Bwana? Akasema, ni mimi Yesu unaniudhi. Akasema inabidi uende kwa mtu aitwaye Anania, atakwambia kupasayo uyatende. Kwa unaona Paulo wakati ametokewa na Yesu akaenda kwa Anania, Anania akamfungua macho kwa sababu alikuwa hawezi, kwa sababu ya nuru ile iliyomtokea alikuwa macho yake hawezi kuona. Kwa hiyo pale Anania akamwambia Mungu kakuangazia na taa ya utukufu wa jina lake. Kwa hiyo wewe utamtangaza Mungu kwa sifa za utukufu wake. Kwa unaona Paulo pale akageuzwa akawa ni mtumishi wa Mungu aliyetenda makuu ya ajabu katika dunia hii, kwa sababu Paulo alikuwa ni mtu mtaua, mcha Mungu, anayempenda Mungu kama Mungu. Kwa hiyo alimtokea Mungu alivyomtokea, kwa unaona mambo aliyotenda Paulo kwa utumishi uliyetukuka. Lakini ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ukimsoma Paulo unaona pale sasa anajipambanua jinsi ya utumishi wake. Unaona pale Agabo wakati yuko katika ile nchi ya Israeli, unaona Agabo anakuja anachukua mshipi wa Paulo anajifunga, anasema wewe Paulo utakapoenda katika Yerusalemu ndipo utakapofungwa na hii ishara itaonekana dhahiri kwamba wewe Paulo utaenda kufungwa. Lakini Paulo unaona pale anasema, kwa nini mnakuwa mnanivunja moyo? Acheni mimi niende nikatende yale nipasayo kuyatenda, kwa sababu mimi niko lazi hata kufa kwa sababu ya injili ya Yesu, kumtangaza Mungu, kwa sababu hii kazi nimepewa na Mungu kama Mungu, na nitamtumikia Mungu kwa sababu Mungu amenipa hii kazi. Kwa unaona Paulo jinsi alivyokuwa anajitambua jinsi ya ile neema na siri ya ajabu ambaye Mungu alimzia kwake, kwa sababu yeye alitambua kwamba muda wake wa kumtendea Mungu au kumhubiri Mungu muda wake ni mchache, kwa sababu maisha yake yalikuwa ni maisha ambayo ni maisha ya neema, kwa sababu alijua kwamba yeye amepewa neema ya kumtangaza Kristo. Na unaona Paulo alikuwa na msingi, alikuwa na nguvu ya kumtangaza Mungu, kwa sababu Paulo alimuishi Mungu kama Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo unamsoma Paulo ukienda katika hiyo Matendo ya Mitume hiyo 22 unakutana pale sasa Paulo anakwenda katika ile nchi ya Israeli na sehemu ambayo ni Yerusalemu. Unashangaa sasa pale ndio unakutana na matendo ambayo alitendewa Paulo. Alikamatwa pale, alivyokamatwa wale watu wakaanza kutaka kumpiga. Walivyompiga askari wakaingilia wakamwokoa Paulo. Lakini unaona wakamuuliza, wewe ni mtu wa wapi? Unashangaa Paulo anasema mimi ni Mwibrania. Wakajua kwamba wewe ni Mwibrania, kumbe wewe ni Mrumi. Akasema ndio, mimi ni Mrumi. Kwa unashangaa wale askari wakampa kidogo angalau aseme na Waibrania. Kwa unaona Paulo akanyoosha mkono akaongea nao wale Waibrania kwa Kibrania, wakaanza kumsikiliza kwa umakini, wakaanza kuitangaza ile neema ambayo iko ndani yake, jinsi Mungu alivyomtokea mpaka kuhubiri ile Injili. Kwa unaona siku zote watumishi wa Mungu huwaga wanajitambulisha. Kwa hiyo utambulisho ule wakamjua kwamba ni Paulo ni mtu mstahiki, ni mtu aliyezaliwa mwenye neema ya ajabu, anatoka katika familia yenye utauwa fulani. Kwa sababu siku zote katika maisha mtu huwezi kumjua bila kama hajajitambulisha yeye ni nani. Kwa hiyo unaona Paulo ile neema akajitambulisha kwamba yeye ni mtu wa Tarso, ni Mrumi, ni mtu ashikae Torati, kwa sababu Paulo alikuwa ni mtu anayeshika Torati ya Musa.
Unashangaa maneno ya Paulo aliyoongea, wale wakajua kwamba huyu ni mtu ambaye ni mtaua, ambaye anaishi maneno ya Mungu. Kwa sababu siku zote katika mfumo wa maisha fulani, acha wakati wa Mungu ukutambulishe kwamba wewe ni nani. Kwa sababu siku zote wewe unaweza ukajitambulisha kwa watu wasikutambue wewe ni nani, lakini acha wakati wa Mungu ukutambulishe kwamba wewe ni mtu wa design fulani, kwa sababu katika siku zote katika maisha kuna utambulisho, kuna wakati wa kunyamaza. Kwa hiyo kuna wakati tunapitia mapito au majaribu ya Mungu, lazima uwe ni wakati wako wa kunyamaza. Ndipo mkono wa Bwana utakapojidhihirisha kwa wakati wa Mungu, ndiye Mungu atakutambulisha kwa wakati wake. Kwa sababu siku zote katika maisha ya mcha Mungu yoyote yule, lazima utapitia katika matatizo au majaribu, lakini nuru ya Mungu lazima wakati wa Mungu itakuangazia. Ikishakuangazia nuru ya Mungu, ndio pale Mungu atakutambulisha kwa wale kwamba wewe ni mtu wa design gani. Lakini siku zote katika mfumo wowote ule wa maisha, lazima uwe ni mtu wa dira, ni mtu wa fikra, kwa sababu siku zote sisi wanadamu tunaishi kwa fikra. Kwa hiyo fikra zako lazima uziishi, zile kanuni za Mungu alizoziweka uziishi, lazima uziishi kwa utauwa wa jina lake, kwa sababu siku zote yeye Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu anayetuwazia mema siku zote, ni Mungu anayetuwazia yale ya siri. Mungu aliyezificha zile siri za ufalme wa Mungu kwa makuhani, ndipo Mungu akasema tujenge mifumo ya kumwabudu Mungu. Lakini ukiona wale mitume wa zamani na manabii, ukisoma Paulo na Sila, anakwambia waliabudu, walisifu, milango ya gereza ikavunjika. Kuona, unaona jinsi ya ukuu wa Mungu, kwamba Mungu ukimsifu kwa moyo wake wote, kwa akili zako zote, ukamtukuza Mungu wa mbingu na nchi kwa nguvu ya kusifu katika roho na kweli, unashangaa Mungu anatimiza zile ahadi ambazo alizokuahidia. Kwa sababu hapo naona Paulo na Sila walifungwa gerezani kwa sababu ya kazi ya utumishi wa Mungu, waliwafunga gerezani. Lakini unaona Paulo wakaanzisha sifa ya kumsifu Mungu, jinsi ya ukuu wa Mungu, juu ya uweza wa Mungu. Walijua nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yao, wakaliadhimisha jina la Mungu kwa utukufu. Na unashangaa pale sasa milango ya gereza ikavunjika kwa utukufu wa Mungu. Kwa maana unaona siku zote Mungu wetu ni Mungu anayetenda mambo ya ajabu, kwa sababu siku zote kwa Mungu unavyomwendea Mungu kama Mungu, usimpangie njia, ila Mungu inatakia wewe ujiachilie kwa Mungu, ila Mungu atende yale yaliyokusudia kwako, atayatenda kwa utukufu wa jina lake. Kwa sababu siku zote sisi tunakuwa tunampangia Mungu masheti, naomba nibarikiwe kwa njia hii. Mungu hayuko hivyo. Mungu wetu tunavyomwendea katika kumwabudu au katika kumuomba, huwaga tunakuwa free. Unamuomba ukiwa free, unakuwa neutral. Kwa hiyo unashangaa Mungu acha lile aliyokusudia ndani ya maisha yako, atatenda kwa mapenzi ya utukufu wa jina lake, kwa sababu siku zote Mungu kama Mungu, yeye ni Mungu muumba vyote katikati ya vyote. Hii dunia unaiona aliumba kwa utukufu wa jina lake, akatufanya sisi wanadamu, akatupa mamlaka. Mwanadamu alitupa Mungu mamlaka ya kuvitawala vyote. Ndio maana vyote hivi unavyoviona amesema amevitiisha hivi vyote chini ya miguu ya mwanadamu avitawale vyote. Lakini unaona ule utiisho ambaye ameutiisha sisi tuvitawale vyote, unaona bado hatujavikamata vyote, kwa sababu sisi wanadamu tunakuwa hatutembei katika zile njia za Mungu alizosema tutembee. Lakini unaona neema, ukitembea katika njia ya Mungu utashangaa Mungu kwako anakuwa baraka, kwako anakuwa sifa, kwako unakuwa utauwa fulani wa Mungu ambao utakaotembea na wewe kwa makusudi na kwa utukufu wa jina la Mungu wetu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lakini ukienda mbali zaidi jinsi ya nguvu ya kuabudu, unaona sasa utauwa wa Mungu utakaojidhihirisha ndani ya maisha yako, kwa sababu baba zetu wa imani zamani wakati wanatoka katika nchi ya Misri, wakati wanatoka wanaenda katika nchi ya Kanaani, unaona alisema waizunguke ile Yeriko, waizunguke siku 7 wakiimba. Nguvu ya kuimba. Mungu anasema wazunguke Yeriko huku wasiseme neno, waimbe. Kwa hiyo unaona Mungu anavyosema kwamba kuimba kuna nguvu, kuimba kunavunja kila nira, kuimba kunavunja kila usultani, kwa sababu siku zote sifa ndiyo Mungu. Sifa ndio maana anasema vitu vyote vitakoma, lakini sifa, yani sifa zinaendelea. Ndio maana wazee 24 na wenye uhai wanne wanaendelea kumsifu Mungu katika kiti cha enzi cha Mungu akisema unastahili heshima na adhama na utukufu, kwa sababu Mungu wetu Ametuumba si viumbe wanadamu ni kwa sifa za.